Pastor, nimekuita hapa nje, najua bado ibada haijaisha mzuri.
Yes, Wambilianga. Ya, ijaisha umeona ndio najipanga kwenda kuhubiri.
Nimesikia kwa matangazo ati mnatoa lunch ugali na nyama kila Sunday.
Haleluya. Ya, tulikuwa tunatoa hiyo ugali na nyama kwa sababu hali ya mfuko pia imeenda chini. Hata wewe pia si unaona. Watu saa hizi mapato imeenda chini.
Pastor, hata wewe unajua mimi nakuchana na familia yangu yote tupate lunch Jumapili hapa.
Ya, nafurahia huo mnakuja, mnapenda kanisani by the way.
Na kwa hivyo kwa sababu kwa unatoa, mimi na familia yangu tunatoka hii kanisa.
Yes. Unasema nini?
Tunatoka hii kanisa na hatutairudi tena.
Oh, kwa sababu tumetoa ugali na nyama.
Kwa nini unatoa ugali na nyama, Pastor?
Tumetoa ugali na nyama, wewe sasa utoke kanisani, si ndio?
Tunahama.
Wewe nikuulize Wambilianga, huo unatoa shilingi ngapi? Sadaka tu, wache tuanze kwa sadaka yenye umewahi toa pesa mingi ni shilingi ngapi?
Napeanga watoto wangu kopole kopole na mimi na mke wangu natoa 20-20.
Kobole. 20, hiyo ni kobole, uko na watoto wawili, hiyo ni 50 bob. Wewe unakula kwanza, wewe chakula yenye unakula chakula kwa ukienda kwa hoteli 200, hata 300. Bibi yako huyo kwanza anakula kukushinda, anakula 500. Watoto wako kwanza tumbo ni kubwa, kwa sababu hautowangi sadaka, watoto tumbo imepanuka. Unanielewa?
Yaani imekuwa utusi familia yangu. Mimi kulalamika tu kwa vitu, unajua hizo pesa mnatoa ndio mkula kwa viongozi mkawane hizo pesa za lunch.
Lazima nikwambie ukweli. Acha niwaambie. Nyinyi ndio tabia ya washiriki yenyewe, acha niwaambie ukweli. Na huyu ukweli nakwambia ndio wengine wasikie. Nyinyi ni wale mko na tabia ya kwenda na 5 bob kanisani. Mko na tabia ya kwenda na 20 bob na mnaanza kuaudit pastor. Ati pastor amekula pesa zenu, amekula pesa zenu. Niambie sasa wewe, unakula ugali na nyama, alafu saa hizo unaniambia sasa nyinyi hatutaki kwenda kanisani kwa sababu mmetoa nyama nyenyenye. Si utoe pesa.
Tunahama lakini.
Hama, hata wewe ukihama hakuna hasara. Juu hata ukujenga kanisani. Una timing tu, time yenye umepika ndio unakuja kukula hapo hivi. Unaambia nani kuhama? Si uhame.
Sasa siwezi nipembeleza.
Sikupembelezi kwenda mbinguni utanienda mimi. Na kupembeleza nini? Mimi saa hizi natembeleza watu wenye wanatoa sadaka, si wewe. Kama unakuja 20 bob kwenda.
Kwa hivyo unaangalia watu wa makari peke yake.
Wacha nikwambie.
Angekuwa mtu wa kari ungempembeleza apaki.
Angekuwa mtu wa gari hata ningempigia magoti, wacha nikwambie. Lakini mtu useless kama wewe mwenye unakuja hata hutoi sadaka.
Sasa unaniita useless.
Very useless, hakuna kitu utanifanya. I'm the pastor. Na mimi ndio pastor, wacha nikwambie, watu wengi wananipenda hata kama unanichukia.
Nilikuwa nataka nikununulie koti.
Hebu ngoja kwanza. Sasa unajua ukitaka kubariki pastor na koti, please usiende. Nyama nitakuwa unakuja kula kwangu. Kama ya koti, kwa sababu umetaja koti. Lakini ungekosa kutaja koti my friend, ningekufukuza vibaya sana. Otherwise you are my friend. Twende church naende nikuombee. Unaenda kuwa na pesa.
Sawa.
Na hiyo ujinga utaacha. Yes.